Na sasa nimekuwa mzee, sijawahi ona mwenye haki akiachwa kamwe. Sema Mungu wangu hata niacha. Weka mkono, sema e Bwana, ibada hii leo, wiki hii, kesho, Jumapili, usiniache kamwe. Maisha mazima ninapoikimbilia madhabahu yako hii takatifu, nikuletee faida kubwa. The little work that you will do must bring in large sums of income. Sema kazi kidogo iniletee faida kubwa. Maana kuna wengine wanafanya kubwa kazi lakini ka faida kadogo. Sema nakataa. Hiyo sio sauti yako. Asante kwa kurudia. Nimesema wewe mwenyewe. Haleluya. Sema nakataa. Sema nakataa. Wajua umekataa. Ni kweli wamekutesa, imetosha. Wakati wako umefika wa kutoka kwenye vifungo, wa kusimama na kusema imetosha, imetosha. Sasa ni wakati wangu. Haleluya, wakati wangu. Sema haleluya. Sema ninakataa viwango vya chini, ninakataa viwango vya chini, ninakataa viwango vya chini,
Viwango vya chini.
Ngoja niwaambie ukweli. Hii siri ukiipenda sawa, ukiichukia sawa. Halo, mhubiri kama mimi siwezi kubembeleza. Kazi yangu sio kubembeleza. Halo, ni kukwambia kweli na kuweke kweli, kuweke nini? Oh, hujasikia. Ni kukwambia nini? Kweli fanya nini? Ukiona mwenzio amefanikiwa, muulize umefanyaje? How did you do? Umepenyaje? Halo? Mwambie jirani yako usiwe mvuvi wa kuuliza. Muulize umefanya fanyaje? Umepenya penyaje? Hebu nipe kasiri kidogo, umepenya penyaje? Na atakwambia kama ni mkweli kabisa, mkweli, atakwambia kuna gharama. Pia kuna nini? Unajua kuna muda unakaa kwenye wokovu muda mrefu na ukaijua njia moja ambayo huna haja ya kusema hivi, maana si umeiona, si imekufanyia kazi. Halo? Sasa mimi nahubiri kuanzia tisini na 1995, 95. Halo? Ndio nimeanza kuhubiri kimataifa, sio kinyumbani, kimanini? Kimaenda taifa moja hadi nyingine. Mpaka leo nahubiri. Unaniambia nitakuwa nabembeleza watu? Si bora nikwambie pale huyo moto utakuchoma? Halo? Kuliko kuogopa ati nikikwambia utakimbia.
Amen.
Hakuna mafanikio yanayekuja hivi hivi. Mafanikio yana gharama yake.
Amen.
Halo? Sasa mmoja anasema, huyu mtu, yani unaongelea mafanikio tu, mafanikio tu na wokovu. Kwani wokovu ni kitu gani? Tunapozungumzia mafanikio sio pesa tu. Vyote viko ndani. Sema viko ndani. Haleluya. Sema vyote viko ndani. Lakini nikwambie ukweli, hata ukiokoka wewe ukaanza na kuongea kwa lugha, usipofanikiwa kiuchumi bado kuna jambo linaweza likakurudisha kule nyuma.
Amen.
Wako watu wengi waliookoka zamani wakakaa kidogo, umaskini ukawarudisha duniani. Maana wakitoka kwenye ibada wanataka kula, hawana pa kuweka mkono, wanataka hivyo. Kwa hiyo wakaanza kutamani wa dunia, maana wafanyi kazi kubwa kama wewe, lakini mambo yanaye wanatii tu visheria vidogo vidogo.